Jana tumechukua ubingwa wetu wa tano. Huu ni ubingwa wa tano mfululizo wa ligi kuu ya NBC. Nikiangalia hapa, ukiondoa hawa wazee wanne hapa, hayupo katika sisi hapa aliyewahi kushuhudia timu ya Tanzania ikidominate ligi kwa miaka mitano. Kitoa hawa wazee wanne ambao wameshuhudia miaka ya 70 huko, hayupo katika sisi hapa aliyewahi kushuhudia timu ya Tanzania ikidominate ligi kwa misimu mitano kama ambavyo Young Africans tumefanya. Sasa jana, moja katika kichekesho kikubwa ambacho nimekiona jana, nikasema ni muhimu niwajuze pia waandishi wa habari. Wako wenzetu kila msimu unapomalizika, wao huwa wanatafuta ajenda ya kuwapumbaza mashabiki na wanachama wao kila wanapokosa kombe. Na leo nitawakumbusha kutoka msimu wa kwanza mpaka wa tano nini kilikuwa kinazungumzwa, ili muelewe kwamba haya mambo sio mageni. Msimu wa kwanza injinia amekamata timu vizuri, Arafati yuko hapa na wajumbe wako hapa, Yanga ikapiga bismillah tuanze kuchukua ubingwa wa ligi. Msimu wa kwanza Yanga inachukua ligi kuu hapa ya Tanzania. Watani zetu wakasema tushachukua mara nne ligi za ndani, focus yetu ni Champions League, sio ndani. Huo ulikuwa msimu wa kwanza, ndiyo maneno yao yalikuwa hivyo. Tumeshachukua misimu minne ndani, now focus Champions League. Tukasema sawa, twendeni tukaone Champions League. Wakapigwa. Rudi kwenye ligi tukawashona tena msimu wa pili, Yanga akawa bingwa. Ule msimu ulivyoisha wakasema tumeshakaa na timu muda mrefu, tujenge timu sasa. Huu ni msimu wa kujenga timu. Wameshakaa watu muda mrefu, tufumue timu tujenge mpya. Tukasema sawa, jengeni timu baba. Ikaja season ya tatu tukawashona. Hiyo ndo season ambayo kama mnakumbuka msimu unaisha wakasema kuna wachezaji wanatuhujumu, wakawatimua timua watu pale, kama mnakumbuka wengi kweli yani. Chukua hela hapo, unachukua hela hapo, wanatuhujumu pale, wakafukuza fukuza na watu pale. Tukasema kwa hiyo mmeshasafisha timu yenu eh? Tumesafisha, njooni sasa Yanga muone. Huo msimu wa tatu. Tukasema sawa. Ukaingia msimu wa nne, tukawashona. Msimu wa nne umeisha tu. GSM anaharibu ligi huyu. Msimu wa nne huo GSM anaharibu ligi. Tukasema mnatakaje? Twendeni msimu wa tano. Tushajenga timu, tushasafisha, sasa hivi tuko vizuri. Chuma hiki hapa cha tano. Sasa hizi kilio ni marefali. Sasa hivi kilio ni marefali. Kilio ni waamuzi. Ndio kilio. Kutoka tushachukua sana ubingwa wa ndani, sasa hivi tunakwenda Champions League. Kutoka tunajenga timu. Kutoka tunasafisha watu wanaotuhujumu ndani ya timu. Wakaja wakasema GSM wanaharibu ligi. Sasa hivi ni marefali. Nataka niwaambie wana Yanga, hawa hawajui kinachowasumbua, na sisi tusiwaambie kinachowasumbua, tuwaache, kwa sababu kuna mstari mwembamba sana unaotofautisha kati ya ujuaji na ujinga. Yaani kuna mstari mwembamba unaomtofautisha mtu mjuaji na mjinga. Unaweza ukawa unajifanya unajua sana, kumbe ndio ujinga wenyewe uko hapo hapo. Sasa sisi tupigeni bati hivi hivi, kwa sababu mwisho wa siku maneno hayavai medali. Hii hauivai kwa propaganda hii. Eti wewe ni bingwa wa kulipalipa machao wakusifie, uvae hii? Huwezi kuvaa hii. Wala picha ya kombe hutakao upige nayo NBC. Angalia Yanga ilivyo, tumechukua ligi msimu huu. Angalieni hapa ndo mjue Yanga ni klabu ya namna gani. Tumechukua ubingwa msimu huu, ubingwa wa tano mfululizo. Tumefunga magoli mengi kuliko timu yoyote kwenye ligi.
Tumeconcede goli chache kuliko timu yoyote kwenye ligi. Sisi ndio the best team kwenye ligi ya Tanzania msimu huu. Lakini mashabiki wetu msimu unaisha wanawaambia viongozi nendeni mkaboreshe hii timu. Angalia difference ilipo hapo. Yaani msimu unaisha wananchi wanakwambia bana, ili jiwe liboreshwe tena ili. Tuweke vyuma vingine. Na niwaambie Rais wa klabu ya Young Africans amenituma niwaambie wanayanga, atakuja kupata siku atazungumza na nyie vizuri kabisa. Lakini amesikia vilio vyenu na anakwenda kutengeneza tena timu nyingine ya kuja kutawala tena hapa Tanzania na kwenda kuitikisa Afrika inshallah. Yaani hiyo ndio difference ya Yanga na timu nyingine. Sisi wanachama wetu sio wanachama hohe hahe, sio wanachama buruza. Kwa hiyo nawaomba wanayanga, mkiwasikia wanalalamika, leo tunazindua kampeni mpya hapa, na hili naomba ndo likawe jibu la kuwapa. Yaani leo tunazindua kampeni mpya na naomba hili likawe jibu la kuwapa watu wote wanaolalamika lalamika huko. Kwa sababu hawajaanza kulalamika leo, wameanza muda mrefu. Alafu by the way, ubingwa hauwi mtamu kama Simba hajalalamika. Yaani huo sio ubingwa huo. Yaani ndio chukua ubingwa hawajanungunika. Hauna ladha. Hii ndo ladha yenyewe hii. Hapo ndo tamu inakolea hapo. Leo tuna launch kampeni mpya kwa ajili ya kuwajibu hao wanaolalamika. Na kampeni yetu inakwenda kwa jina la Mwakani Tena. Mwakani Tena. Hiyo ndio slogan yetu kutoka leo tarehe 1. Na nitawaambia kwa nini. Tarehe 1 leo mwezi wa 7, kawaambieni kauli mbiu ya Yanga inasema mwakani tena. Wakisema sijui waamuzi waambie mwakani
tena.
Sijui tena. Majumba jeupe tena. Yaani mwakani tena. Leo tarehe 1 ndiyo tarehe ambayo tunakwenda kuanza mwaka wetu wa fedha wa klabu ya Young Africans Sports Club. Ndiyo tarehe ambayo wanachama waliolipa ada ya mwaka mmoja leo tunawakabidhi jitihada zao za kuchangia klabu hii kuwa wanachama. Success yao ni hii. Kwa ule mwaka tayari umemalizika. Leo tunafungua dirisha jipya la usajili wa wanachama kulipa ada zao kwa msimu unaofuatia. Mwaka jana tulikuwa tuna tofali ndo hili hapa limetulipa. Mwaka huu tuna kampeni nyingine mpya inasema mwakani tena, kudadadeki. Sasa kama mwaka huu chombo kimekwenda kwenda hivi, mwakani tutakavyorudi mimi nina mashaka mzee Msumi, huko mbele huko mimi nina mashaka. Mashaka ligi bakia timu 10 tu hii. Watu wakaanza kujipunguza wenyewe. Maana ni hatari jambo linalokuja mbele huko. Kwa hiyo wanayanga, tuichukue hii kampeni kutoka leo kwa kuhamasishana kwenye matawi yetu, kuhamasishana mmoja mmoja kwamba wananchi mwakani tena tunataka tufurahi. Tunataka tuwashone hawa watu, tunataka tuwazibe midomo yao. Kila mmoja anatakiwa sasa akalipe ada yake, auishe wanachama wake kutoka leo tarehe 1. Ndoto zetu wanayanga wote ni kufanyika usajili mmoja mkubwa kweli kweli. Usajili yani watu wa maana washuke. Na hiyo ndoto tunaanza kuitimiza sisi. Tunavyowaza mwakani tarehe kama ya leo tukifunga msimu nini tukione, tunaanza leo hizo harakati.
Kila mmoja ahakikishe anamwambia mwananchi mwenzake mwakani tena, na inaanza kwa mimi kulipa ada yangu. Kwa hili bwana kapteni ndio likawa jibu letu hili. Yaani ukisikia wanalalamika waambie hii sio kama ndo mwisho.
Mwakani tena.
Safi. Mwakani tena. Kimya, wao usiongee sana. Hili pia nikasema ni muhimu niwaambie kina Kizinga, Kizenga hapo kapteni, mkiwa mnakutana nao mitaani huko, wala msitumie jasho jingi sana kubishana na watu. Waambie tu mwakani tena yani.